Majina naitwa Livanet Eliudi Dalagaza, natokea kijiji cha Kibuye, wilaya ya Kibondo.
Haya ni makambi yako ya ngapi kwa?
Kwangu mimi, maana kipindi nasoma huku nilisoma nikafika darasa la sita, baadaye nikahama nikaenda Kasulu. Kwa hiyo ni mwaka wangu wa pili.
Mwaka wako wa pili. Wewe ni mwimbaji?
Ni mwimbaji wa kwa Maranatha.
Makambi ya mwaka huu unayonaje?
Na makambi ya mwaka huu naona hapo vizuri, alafu kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea kuongezeka ambavyo nilikuwa sijawahi kuviona.
Mfano?
Kwa mfano labda tuone kama tukio hili hapa ilikuwa bado kabisa, nilikuwa sijawahi kuliona kwa kijijini.
Kwa hiyo ni kijijini au ni wapi?
Ni kijijini huku, sio mjini.
Sasa ni nini tutakipata sasa mara baada ya makambi kuisha?
Mara baada ya makambi kuisha.
Maana kambi linaisha kesho. Sasa nini tutakipata kwa juma lote tulilokuwa hapa?
Kitu ambacho tutakipata, nadhani kuna vitu ambavyo tutatoka tumejifunza kupitia makambi haya, kwa sababu kuna vitu vilikuwa vimeongezeka, lakini pia nguvu ya kuendelea kufanya kazi ya Mungu itaongezeka tofauti na vipindi vya nyuma vilivyokuwa vinaendelea.
Kwa nini mwaka huu hamjaalika kwaya ngeni? Maana taratibu nyingi makambi mengine huwa wanalika kwaya ngeni. Hili kambi mbona sijaona kwaya ngeni? Shida nini?
Kwa mwaka huu kwaya ipo, lakini itakuja siku ya kesho na inatokea Burundi.
Kumbe kesho tutegemee kuwa na kwaya ngeni.
Hadi Jumamosi itakuwepo kwaya ngeni.
Hebu tupe taswira ya kanisa la Kibuye. Kwa jamaa umesema umekaa zaidi ya miaka 2 hapa. Hebu tupe taswira walau kidogo ya kanisa la Kibuye.
Namna ilivyo. Kusema ukweli ni kwa namna ilivyo kanisa hili siwezi nikaendelea zaidi, maana nilitoka huko nikiwa bado mdogo, kwa vitu vingi siwezi nikajua vya kanisani.
Sasa nini sasa ujumbe wako kwa makambi ya mwaka kesho?
Ujumbe wa mwaka kesho. Kwa ujumbe
Yaani wito wako.
Wito wangu ni tamani mwaka kesho tuongeze au tutafuta hata kwaya ambao tutakuwa nao ndani ya wiki nzima, tutakuwa tunahudumu kwa pamoja ili tuongeze ubora wa makambi.
Na nikushukuru sana.
Asante.
Mimi kwa majina naitwa Wilson Gerard, natokea kanisa la Lukaya na nimekuja kwenye makambi haya ya Kibuye mwaka 2023.
Hii ni kambi lako la ngapi kwanza?
Kwangu mimi kambi hili la maana 2020 na hili kambi yangu kama ya tatu.
Kambi la tatu. La kwanza lilikuwa wapi?
Ilikuwa hapa hapa mtaa wa Kibuye. Ilikuwa jawa mtaa, ila ilikuwa mtaa ilikuwa Kifula. Kwa imekuwa mtaa mpya. Kwa mtaa mpya wa Kibuye huu ni mara ya kwanza. Kwaya ninayoimba ni kwaya ya God Bless.
God Bless.
Kutoka Lukaya.
Lukaya. Lukaya iko wapi?
Lukaya iko Kibondo hii sema Kijiji jirani tu mumu.
Kibondo. Sasa tuje kwenye kambi la mwaka huu.
Ndio.
Wewe kama mwimbaji unazionaje kwaya zilizoko hapa?
Kiukweli kwaya ziko vizuri, zinamwimbia Mungu na wamejipanga vizuri tu na tunamshukuru Mungu kupitia nyimbo zao. Changamoto sio ni changamoto yoyote ile, maana tunamwimbia Mungu wote, tuko vizuri sana, tunaendelea kufanya kazi ya Mungu kupitia nyimbo zetu. Magitaa ni kwa ajili ya uboreshaji zaidi wa nyimbo.
Nini tutajifunza?
Kiukweli katika makambi haya tutajifunza mambo mengi sana kiasi kwamba maana tumejifunza masomo yaliyo mengi, tumejifunza ujasiriamali, masomo ya vijana, kaya na familia. Kwa hiyo yani kama umeweza kufuatilia makambi haya lazima utaona kitu cha kubadilisha katika makambi haya, japo tuelekea mwishoni, ninachoona watakaofuatilia zaidi watapata cha kuwabadilisha, kuwatoa sehemu moja au kuwapeleka sehemu nyingine katika makambi haya 2023.
Bwana nikushukuru sana.
Asante sana.